Hey, watu wangu, watu wangu. Hey. Manze, mshai notice kitu moja wenye mko very keen ya kwamba sisi wa Afrika na pia weusi wa huku Amerika si kuwa ahead of a few things, si kuwa mbele. Yani huwa tumeona mbele sana sana in a few things. Number one, tuko number one, yani position yetu ya hierarchy ikikam ni mambo na religion, tuko pale juu. Ikikam ni makanisa kuzi own, and then kwa black neighborhood zimejaa hivi. Ikikam ni kujua mambo ya kuomba na Bible, wa black wa huku na wa Afrika wetu wako mbele. Ikikuja ni kuexplain juu ya God na prophecies, kwanza wanaijo haya ya. Tuko mbele, si ndio huwa tunaanza matrends, si ndio maprophets, si ndio maevangelist wa noma kuliko hata wazungu. Mmenotice hivyo? Mmenotice kuna wazungu siku hizi hata ukuja Africa for prayers kwa chacha za wanaijo na wanalipa kukuja huko. Mumenotice yani ikikam ni kujua mambo ya kanisa venye itajengwa. Sisi ikikam manze Afrika kuna factories unaona zilifungwa, kanisa inafunguliwa. In Africa unapata factory ilifungwa ikakonvertiwa ikakuwa kanisa. Kwa hiyo hiyo kanisa every Sunday wanakuja kuomba Mungu wapate kazi. Only Africans na black people wa huku America. Kwanza wa huku noma. Manze, neighborhood zote zenye nyumba za maana maana ziko kwa mageto ni kanisa. Okay. Sisemi kuna ubaya. Sisemi kuna ubaya. Lakini at the same time, mbona sisi weusi wenye sisi ndio number one ikikuja ni kuongea na Mungu, number one kuchapa prophecy, number one kujenga makanisa, number one kujua theology, number one hata sisi ndio uombea wazungu, number one kusema hata tumekuja hii America ndio tulete Yesu back huku. Ui, number one. Mbona hatuko number one when it comes to home ownership, when it comes to real estate? Mbona hatuko number one when it comes to technology? Mbona tuna trend huko nyuma, si tuko last when it comes to building our own industries? Mbona sisi tunaenda kuvaa Gucci? Akili yetu imedanganywa such that kupata ile justification ama kupata ile kujiona umefikia level fulani, tunatumia standard ya mzungu. Tunaamua, ai, kama hauna Gucci bado hujafika. Haujafika. Tunatumia standards za imperialism kujirate. Basically, the closer I am to the oppressor, the better I am than you other black people. Ndio unaona hapa wajinga wanacheza basketball na football na nini, the first money waupata, hata high school watoto, the first money wakipata wameendea Gucci ama Jordan ama nini. Hata hizo ma Jordan si za Jordan, ye ni partner, he is not the owner. Hizi vitu zote, hata hizi maHennessy si zao ma musician na kina nani, au ni partners. Hata tusiende hapo. Sisi wenye ndio masters of prayer, sisi ndio ma prayer warriors weusi.
African Americans na mablaki wetu wa Afrika, sisi wenyewe, sisi ndio prayer warriors. The biggest prayer warriors in Africa. But we are also the biggest beggars. Ai, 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 ai. We are also the biggest beggars, watu wangu. Watu wangu. China ilikuwa karibu iban kuomba everywhere. In China. Lakini in Africa kuomba ni mandatory every day everywhere. Na sisemi, musiseme hapa ati niko against Mungu ama mimi ni antichrist. Semeni kenye mnasema anyway mkitaka kusema. I don't care. But only in Africa tunaomba mchana, usiku, asubuhi, time ya kula, tunaomba 24/7. Prayer warriors. But after being the biggest prayer warriors, we are the biggest beggars. Tell me about in Africa, we have the most pastors than anywhere else on earth. We have the most preachers. The most preachers, the most prophets. Every other woman out there ni prophetess. Wameng'ara manguo, wengine wana thrive na urembo wakijiita maprophetess na maevangelists. Useless. Alafu we have the most church owners in Africa, but we have the least schools that are thriving. We have the least hospitals that are real hospitals. We have the least factories that are real, real factories. We have the fewest industries, the least employment levels. We have nothing compared to other people out there. Sisi wenye tunaombaga kila everywhere, ukienda hata ocha kwetu Taita, atusalimianagi ati kwa sinda mana na sinda tosi manyao. Hizo ziliisha. Ukienda Taita hakuna cha kwa sinda mana na sinda mana tosi manyao na sinda tu. Hakuna kitu kama hiyo. Ni bwana kaso ndugu, bwana kaso dada, ukaso sena, na mnatoa testimony. Is yani, praise the Lord brother, praise the Lord in Jesus name, praise the Lord. Oh, he has done it for me this week, he has done it for me. Na umelala njaa na watoto wako wamelala njaa. But wenye hawaombi in China, hao ndio tunaomba pesa, hao ndio wanakam kutujengea barabara, hao ndio wanatufanyia everything we need. Yani wameturule. Hao ndio sasa our new rulers. Na juzi juzi tu, do you know in the 60s millions of Chinese died because of poverty. The number ya watu walikufa China in the 60s is equal to the total population ya Nigeria leo. Ni kaa Nigeria mzima ikufe, lakini wakashika adabu. They said never again. Sisi wa Afrika, Wakenya wenzangu, when are we going to say never again? When? Ni lini tutasema never again? Never again. When? My goodness. Sisi ndio wenye tumeokoka mpaka kukiwa na vita ya corruption, Ruto na Uhuru wameletana juu, wananchi wamekufa right and left. Kwa kanisa ndio unaanza kusikia mjinga hapo anasema it was God's will. Hata mtoto wako anakufa unasema, oh, it was the will of God. Only in religion watu hufanya ujinga kayo. The most stupid thing. Unaeka God's will in everything, in which kama ungetumia akili yako vizuri, ukuwe daktari na ukuwe na hospitali, huyo mtoto angekufa. So it is God will that alikufa.
It is God's will that you are a stupid African. It is God's will. Mumedanganywa na hii religion, mumedanganywa. Religion inafaa kukumake ukue better, not worse. Wacheni ni mgonge na ingine ya mwisho, point ya mwisho. Do you know, guys, do you know that only in Africa tunaweka image ya Mungu wetu kama image of our oppressor? Do you know that, watu wangu? Ni noma. Do you know, watu wangu, that religion huwa ina thrive a lot where the people are so poor? Angalieni, hata msiangalie statistic, kabla hata ya statistics ziko, statistics zimejaa, but hata angalieni tu na akili yenyu. The more the poor, the poorer the population in an area, the more religious it becomes, the more the churches are present, and the more the money they give to those churches or to those hizo manini. Hata Waislamu wako kwa hii shida bado, hata hao ni wenda wazimu pia, same thing. Hakuna mwenye religion ni religion, watu wangu. Waafrika wenzetu tulirogwa na nani? Poverty, poverty tumeiembrace because tumedanganywa ati mtu mdosi kuingia mbinguni will be as difficult as a camel going through the eye of a needle. Na mbona hao wenye walituletea Bible ni wadosi wote? Watoto wao ni wadosi, watoto wao wanazaliwa wakiwa millionaires wengi wao. Hii Amerika hauwezi shindana na mzungu, never. Watoto wao huzaliwa na inheritance za death insurance, za life insurance, za washosho wao, mama yao, wanakuta manyumba ziko paid off. Na hapa wewe unakuja hapa unaanza kushindana nao kwa makanisa huko, wewe ndio unaomba the most, wewe ndio Sikatai, mi sisemi musiombe ama anything, fanyeni kenye mnataka, but hamuoni reality, you don't see it. Mnataka Afrika ikufe tu hivyo na watoto wetu waendelee kukufa tu hivyo? The biggest prayer warriors in Africa. Lakini USAID ikienda mnaanza kulia hapa, mnaanza kulia. Watoto wenyu wakikufa njaa mnasema ni God's will. Bombo. Tupatane next episode na kwa comments watu wangu. Shukran, Mr. Sam the Creative with BananaLand Media and Good People Society, because you are my good people. Fikirieni saa zingine watu wangu.